Niseme nisiseme? Afya, kwenye eneo la afya mwaka 2020 wakati mliponiteua na kunichagua niwe mwakilishi wenu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijiji 7 kati ya vijiji 23 vilikuwa havina zahanati kabisa. Vijiji 7. Hapa Mafia tuna vijiji 23, lakini tulikuwa na zahanati katika vijiji 17 tu, 16. Vijiji 7 vilikuwa havina zahanati. Naomba leo niwape taarifa, vijiji vyetu vyote vya Mafia vyote vimepata zahanati katika kipindi kifupi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Si mna ndugu zenu Mlongo? Si mna ndugu zenu kule Mlongo? Mwaka 2020 kulikuwa hakuna zahanati Mlongo. Leo tayari Mlongo ina zahanati inatumika na wafanyakazi wake wanakaa pale pale. Mambo mazuri kabisa kule Mlongo, haina tofauti na mtu yoyote ambaye anaishi Dubai au Marekani au sehemu yoyote. Huduma zote unapata pale. Hapo vipi? Watu wa Chemchemu mpo hapa? Ilikuwa mwaka 2020 Chemchemu hakuna zahanati. Leo Chemchemu tayari kuna zahanati. Watu wa Ndagoni mpo? Hapa Gonge mwaka 2020 kulikuwa na zahanati? Kulikuwa hakuna zahanati. Miaka mitano Dr. Samia amejenga zahanati pale Gonge. Hapo vipi? Watu wa Kibada mpo hapa? Watu wa Kibada, Kibada ilikuwa haina zahanati. Baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Kibada kuna zahanati. Hapo vipi? Watu wa Kifinge mpo hapa? Miaka mitano ya Daktari Samia, Kifinge kulikuwa hakuna zahanati, leo Kifinge zahanati ipo. Hapo vipi? Watu wa Kilindoni mpo? Kilindoni kulikuwa hakuna zahanati. Miaka mitano ya Daktari Samia, Kilindoni nayo na zahanati. Hapo vipi? Watu wa Dongo mpo hapo? Dongo nayo ilikuwa haina zahanati. Ndani ya miaka mitano ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, niseme nisiseme? Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga kituo kikubwa cha afya katika kijiji cha Dongo, akimaanisha kwamba anaongeza idadi ya huduma za afya ya vituo vya afya. Hapo vipi? Mzigo ushafika pale bilioni 1.5, kinajengwa kituo cha afya cha kisasa chenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Hapo vipi? Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Niseme nisiseme? Mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, kituo cha afya kilikuwa kimoja tu katika tarafa hii ya kaskazini. Kule kusini kulikuwa hakuna kituo cha afya. Leo baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tuna kituo cha afya kikubwa katika tarafa ya kusini, eneo la Kiegeani, kimekamilika na kinatoa huduma. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia, tumpigie makofi mengi tafadhali. Niseme nisiseme? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Mwaka 2020 wakati Dr. Samia anaingia madarakani, hospitali yetu ya wilaya kila mtu alikuwa anaijua, muliiona. Baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda hospitali yetu ya wilaya tunakuta mabadiliko makubwa. Kulikuwa hakuna jengo la wagonjwa wa dharura. Baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hospitali yetu ya wilaya ina jengo la wagonjwa wa dharura. Hapo vipi? Tulikuwa hatuna jengo la wagonjwa mahututi. Baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hospitali yetu ya wilaya ina jengo la wagonjwa mahututi, kwa jina jingine inaitwa ICU. Hapo vipi? Ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kina mama mlikuwa mkienda pale, yule anayekwenda kwa ajili ya ujauzito, changamoto ilikuwa kubwa. Kulikuwa na upenu na kwenda kujifungulia kwenye upenu. Daktari Samia Suluhu Hassan anajua matatizo ya kujifungua, anajua matatizo ya mimba za kina mama. Ndugu zanguni, amekwenda kujenga jengo la mama na mtoto, kwa jina jingine linajulikana kama maternity complex. Zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 ametoa kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile. Jengo limekamilika na sasa linatumika. Hapo vipi? Tunataka Dr. Samia atufanyie nini tena? Niseme nisiseme? Ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi tulikuwa tunabeba gesi zile, mitungi ya gesi ile oxygen. Anapotokea mtu anahitaji oxygen lazima ubebe mitungi. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anajenga mtambo kwa ajili ya kuzalisha gesi ya oxygen kwenye hospitali yetu ya wilaya. Tunaondokana na ile mitungi kabisa kabisa, nyaya zitakuwa zinapita Mabomba yanapita kutoka kwenye mtambo ule kwenda kwenye wodi kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa watahitaji gesi ya oksijeni. Hapo vipi? Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya maboresho ya hospitali yetu ya wilaya ili tuweze kupata tiba bora, tuweze kupata huduma bora pale tunapopata changamoto za kiafya. CCM oye! Alafu kuna mtu anakuja hapa eti na yeye anataka urais. Kuna wengine wanakuja hapa eti wanataka nao ubunge. Ubunge mchezo. Ubunge nafikiri sigara kila mtu atavuta, au mchuzi kila mtu ataonja. CCM oye! Niseme nisiseme? Kwenye maji mzee wangu Jongo amenifilisi. Amezungumza miradi yetu mikubwa ya maji ambayo inakwenda kutekelezwa na mengine imeshatekelezwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini niseme nisiseme, barabara, amezungumza barabara zote ambazo tunatarajia baada ya muda si mrefu kazi inakwenda kuanza kwenye barabara hizi za ndani kwenye kata yetu ya Ndagoni. Mimi leo nitazungumza barabara moja tu ambayo najua kila mtu ana hamu ya kusikia kuhusiana na maendeleo ya barabara yetu. Ndugu zanguni, barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasimkumbi kule Mnarani Bweni iko kwenye hatua za mwisho kabisa. Baada ya muda si mrefu barabara yetu inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Itaanzia pale ilipoishia maeneo ya chimbo ya udongo pale Dongo kwenda mpaka Mnarani kule Rasimkumbi. Hapo vipi? Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 hii kazi hiyo inakwenda kukamilika, na naamini baada ya barabara ile kukamilika, nauli kutoka Ndagoni hapo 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 kwa mzee Pango hapo kituoni pale kwenda Kilindoni, kama itazidi 500 sijui, kama itazidi 500 sijui, kwa sababu nauli kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka maili 1 Kibaha kilomita 40 ni shilingi 1600, kilomita 40 kutoka Kilindoni pale mpaka hapa kwa around kama kilomita 17 18 hivi. Hatuzani kama shilingi 500 itavuka, kwa sababu kutakuwa na daradara za kutosha na vitu vingine, mauba, mabolti na vitu kama hivyo. Tunaamini kabisa barabara yetu itakapokamilika mambo yatakuwa mazuri. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Umeme ameuzungumza vizuri mzee Jongo. Ndugu zanguni, tuna mradi mkubwa wa umeme wa kusambaza na kupeleka umeme katika vitongoji vyote katika wilaya yetu ya Mafia. Naomba niwape taarifa, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta vitongoji 96 tu ndio vina umeme. Tulikuta vijiji 20 tu ndio vina umeme. Leo baada ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepeleka umeme Chole, unakwenda umeme sasa Juani, unakwenda umeme Jibondo. Tafsiri yake vile vijiji vitatu ambavyo vilikuwa havina umeme mwaka 2020, baada ya mwisho wa mwaka huu 2025 vijiji hivyo vyote vinakwenda kuwa na umeme. Lakini tulikuta vitongoji zaidi ya 40 ambavyo navyo vilikuwa havina umeme, na hivi sasa tumebakisha vitongoji kama 12. Ndugu zanguni, kwenye mradi huu wa kupeleka nguzo 40 katika kila kitongoji, kwa vitongoji vyetu vyote 136 kutakuwa hakuna hata kitongoji kimoja ambacho hakina umeme. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo wilaya yetu, jimbo letu, halmashauri yetu ya Mafia itakuwa ni halmashauri ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo vijiji vyake vyote, vitongoji vyake vyote vimefikiwa na umeme. CCM oye! Kina mama mpo?
Kama
Niseme nisiseme?
Inyoshe tu.
Niseme nisiseme?
Ile ndogo kama ile.
Kina mama mna 10% inayotokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri, ambayo 4% ni ya kina mama, 4% ya vijana na 2% ya wenzetu wenye ulemavu.
Huwa imesahaulika ile.
Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani tulikuta makusanyo ya 10% ya vijana, kina mama na ile watu wenye ulemavu, tulikuwa tunakusanya shilingi milioni 120 kwa mwaka mzima.
Ndio siasa yenyewe hiyo.
Naomba leo niwape taarifa, ndani ya miaka 5 tumeongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato, lakini tumeongeza udhibiti wa uvujaji wa mapato yetu, na sasa makusanyo yenu ya 10% yamepanda Kutoka shilingi milioni 120 iliyokuwa inakusanywa mwaka 2020 mpaka milioni 310 mwaka 2025. CCM oye! Kwa hiyo kina mama niwaombe sana, nenda katiki kwa Daktari Samia tarehe 29. Nenda katiki kwa Kipanga tarehe 29. Nenda katiki kwa Jongo tarehe 29. Tarehe 1 mwezi wa 11. Wale ambao tayari mlishatengeneza vikundi, vikundi vyenu vimesajiliwa, hamjapata fedha, ambao wakata hii Ndagoni, nendeni kwa Mzee Jongo. Pelekeni hiyo hoja yenu kwa Mzee Jongo, itafika kwangu, tutakwenda kusimamia pale.